Good evening, watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kuna breaking news ambazo tunazipata siku ya leo kuhusiana na kifo cha aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kupitia kwa moja ya viongozi ambao wamewahi kufanya kazi na William Samoei Ruto, aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala. Siku ya leo watazamaji wangu, kuna mambo ambayo ameanza kuya expose, na hivi karibuni watazamaji wangu, tutakuwa tunajua mbivu na mbichi, kwa sababu amesema ya kwamba atakuwa anaandika play, mchezo wa kuigiza ambao atauita Who Killed Amolo, Who Killed Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo inamaanisha watazamaji wangu, huenda kifo cha Raila Amolo Odinga hakikuwa cha kawaida. Kifo chake huenda kilikuwa kimesababishwa na watu wengine ambao walikuwa wanatofautiana kwenye ulingo wa kisiasa. Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na ripoti ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kwa Cleophas Malala, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Silent.
Patient.
Wapi?
Nakwambia.
Okay,
Na itaruhusiwa?
Na yeah, the silent patient,
The silent patient.
Na itaruhusiwa?
yeah. Yeah, niko na michezo ya shule kwa sababu alisema sijui ingine haifai ifanywe kwa shule.
Eh,
Na kuna kitu ambayo ninaandika michezo, naandika michezo ya kuigiza mbili ya theater ambayo nitaonyesha public na itatumika katika public.
nje ya theater na shule. Okay. Okay.
Na itaaktiwa na nini? Na adults.
Okay.
Mhm.
Hiyo nayo inaitwa Who Killed Amolo.
Amolo ango? Baba.
Hivyo tu.
Mimi sijui, mimi nimeandika naandika mchezo.
No, Amolo. Okay, is it Amolo? Amolo?
I don't know, wewe utaona bana.
No, you are the script writer.
Nitakwambia basi, nitakupatia synopsis baadaye. Lakini mchezo wa kuigiza ambaye naandika tena. So nimesema inaitwa script writer.
Who killed?
Who Killed Amolo?
Kill Amolo.
Maswali mpaka sasa tuanze kuyauliza sasa.
Mhm.
Na hii ingine
Hii ingine inaitwa The Silent Patient.
Silent Patient.
Na unajua nataka kukumbusha wananchi wa Kenya kwamba in 1969 baada ya Tom Mboya kufa. Unajua Tom Mboya aliuliwa. Mke wake alikuwa anaitwa Pamela Mboya. Aliappointiwa kukuwa Kenya's permanent representative to the United Nations. History repeats itself.
Who killed?
Tumalizie hapo.
Amolo.
Na watazamaji, mpaka siku ya leo Wakenya wengi hawaamini ya kwamba kifo cha Raila Amolo Odinga kilikuwa cha kawaida, kwa sababu kama kuna kiongozi ambaye alikuwa anategemewa, kiongozi ambaye wananchi walikuwa na imani na yeye kupeana mwelekeo tunapoelekea pale mwaka wa 2027 ni Raila Amolo Odinga. Na kifo cha Raila Amolo Odinga, watazamaji wangu, ni pigo kubwa kwa wanasiasa wengi na pia wale supporters wake wa ODM. Lakini je, ukweli umepatikana? Haki imepatikana? Kifo chake kilikuwa tu cha kawaida ama ni kifo ambacho kilikuwa kimepangwa? Kwa Wakenya wengi, mimi na wewe mtazamaji wangu, tunajua kwamba Raila Amolo Odinga aliaga dunia wakati alikuwa anaendelea kupokea matibabu kule nchini India. Huko ndiye alikumbana na mauti yake. Lakini sasa watazamaji wangu, inaonekana kuna habari ambazo mimi na wewe hatuzijui kuhusiana na hiki kifo cha Raila Amolo Odinga. Je, kweli hiki kifo kilikuwa cha kawaida watazamaji wangu? Kwa sababu huyu Cleophas Malala anasema ya kwamba who killed Raila Amolo Odinga? Kwani Raila Amolo Odinga aliuawa ama tu aliaga dunia kutokana na shida zake za kiafya? Tulisema ilikuwa inasemekana ya kwamba alipatwa na mshtuko wa moyo na Raila Amolo Odinga akapoteza maisha yake. Kumbuka watazamaji wangu, familia yake imekuwa kimya, hata haijakuwa ikitaka kuzungumzia jambo lolote kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga. Wao walisahau na mambo ya kifo chake. Imebaki tu ni kumbukumbu na hawataki kufuatilia sana wajue kama kifo chake kilikuwa cha kawaida ama kilikuwa kimesababishwa na njia zingine. Sasa watazamaji wangu, huyu Cleophas Malala watazamaji wangu anaonekana ako na ujumbe mzito katika hii play ama huu mchezo wa kuigiza ambao anataka kuuachilia hivi karibuni. Wakenya wengi tayari wameanza kuwa na wasiwasi sana kwa sababu hawajui pengine hiki kifo cha Raila Amolo Odinga kilikuwa cha kawaida ama ni kifo ambacho kilikuwa kimepangwa. Na cha kustajabisha watazamaji wangu, kumbukeni hata baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, kama tu ilivyo kawaida ya Wakenya wengi kufanyiwa postmortem, Raila Amolo Odinga hakufanyiwa postmortem, hata kama inajulikana kabisa nini ambacho kilimuua. Inajulikana alipatwa na mshtuko wa moyo wakati alikuwa anaendelea kupokea matibabu, lakini familia haikutaka kujua zaidi, na hata kama walifanya postmortem, Huo ni ujumbe ambao waliuweka kwa siri, hakuna mtu ambaye anajua isipokuwa tu familia. Baada ya Raila Amolo Odinga kufanyiwa postmortem, ni nini ambacho kilibainika kilisababisha kifo chake? Je, ni madawa ambayo alikuwa anatumia kipindi kile ndiposa akapatwa na mshtuko wa moyo, ama ni nini ambacho hasa kilisababisha kifo chake? Wacha tusubiri watazamaji wangu, ni habari gani ambazo tutakuwa tunazipata zaidi kutoka kwa Cleophas Malala baada ya kuachilia huu mchezo wake ambao anauita wa Who Killed Raila. Kuna mambo mengi ambayo Cleophas Malala anasema kwamba atakuwa ana expose. Yeye mwenyewe hajasema ni Amolo mgani, amesema kwamba Who Killed Amolo, lakini kwa Wakenya wengi unajua wameanza kujijazia wakisema kwamba huyu tu ni Amolo Raila Odinga, hakuna Amolo mwingine, kwa sababu hii play mbona inakuja kutokea tu baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia. Wewe mtazamaji wangu, sijui kuna maoni gani tangu Raila Amolo Odinga aage dunia. Wewe mtazamaji wangu, unaona kifo chake kilikuwa cha kawaida ama ni kifo ambacho kilikuwa kimechangiwa na maadui zake ama wapinzani wake kwenye ulingo wa kisiasa? Na baada ya Raila Amolo Odinga, watazamaji wangu, kuiaga dunia, je, mnaona pia tutakuja kweli kupata kiongozi mwingine ambaye atakuja kutuongoza kwenye upinzani kwa miaka ambayo Raila Amolo Odinga alituongoza hapa nchini Kenya? Wengi wanatamani Raila Amolo Odinga angekuwa hai siku hii ya leo, kwa sababu kama Raila Amolo Odinga angekuwa hai, watazamaji wangu, hii mizozo na mgawanyiko ambao umeingia ndani ya ODM sasa hivi hazingeweza kushuhudiwa. Raila Amolo Odinga ndio alikuwa na msimamo, hakuwa na tamaa kama hawa viongozi ambao wako na tamaa ya kuuza chama sasa hivi mpaka wameleta mgawanyiko ndani ya ODM. Badala watengeneze ODM ikuwe kitu kimoja, wao wanaleta mgawanyiko kwa ajili tu ya kufuata tamaa zao kuelekea kwenye upande wa broad based government na kumsupport William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, watazamaji wangu, kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga na ripoti ambazo tumekuwa tukizipata ya kwamba kifo cha Raila Amolo Odinga hakikuwa cha kawaida. Kuna wale ambao wamekuwa wakikana, kila mtu ako na maoni yake tofauti, lakini bado ukweli hatujaweza kupata. Je, Cleophas Malala atatuelezea kiukweli kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga? Kabla sijatamatisha, mtazamaji wangu, nakukumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.
Songa mbele kidogo, Eric. Asante.
Daddy. Daddy, Hapa, tolee hizi pikipiki.
Asante, asante. Hii gari nyeupe isonge mbele tafadhali. Hii gari nyeupe hii isonge mbele, hiyo pickup nyeupe. Isonge mbele kabisa, kuna magari ya waheshimiwa nyuma tafadhali. Naomba Mheshimiwa Babu, Mheshimiwa Babu, hii gari kuja hapa kando yetu tafadhali. Asante.